Wajumbe kutoka manispaa ya Shanghai nchini China wenye nia ya kuwekeza kupitia kilimo cha umwagiliaji wamekutana na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge kwa ajili ya mazungumzo baada ya kupata ekari 2400 katika eneo la Kimamba Kilosa mkoani Morogoro kwa ajili ya uwekezaji. Hamisi Suleiman anayo taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge amesema tayari wawekezaji hao wameonyesha kuridhishwa na eneo hilo, ambapo serikali itasaidia kufanikisha uwekezaji huo mkubwa kwa ajili ya umwagiliaji. Amesema pamoja na uwekezaji huo kupitia kilimo cha umwagiliaji ambao utagharimu dola za Kimarekani milioni 90 sawa na bilioni 180 za Kitanzania, pia watachimba bwawa kubwa la maji ambalo litatumika katika umwagiliaji pindi kazi ya uzalishaji itakapoanza.
Kwa hiyo wamekuja Tanzania kuweza kuona maeneo wanayoweza kuwekeza katika eneo la kilimo cha umwagiliaji. Wameshapata eneo la Kimamba Kilosa, eneo la hekta 2400, wanataka kuweza kuanza kulima kwa umwagiliaji. Kwa hiyo wanataka kuwekeza kiasi cha dola milioni 90 ambazo ni sawasawa na bilioni 180 fedha za Tanzania. Lakini katika huo mradi itakuwa ni mradi ambao utawanufaisha pia wananchi wanaozunguka maeneo yale.
Na kama mnavyofahamu, sekta ya viwanda inaingiliana sana na sekta ya kilimo. Hakuna kilimo bila viwanda na hakuna viwanda bila kilimo. Kutokana na umuhimu huu, hawa wawekezaji wenzetu kutoka mjini Shanghai ambao tayari wameanzisha kampuni ya China Tanzania Agricultural Park huko Kilosa, sisi kwetu ni faraja wana viwanda, kwa sababu tunajua kwamba watakwenda kuzalisha mazao ambayo yatatuletea viwanda. Kwa hiyo tumekuja kwenye kikao hiki cha leo kukutana nao tukiwa na taasisi zetu mbili zinazoshughulika na uwekezaji katika viwanda.
Mkutano huo wa majadiliano kati ya wajumbe hao na wawekezaji kutoka China pia ulihudhuriwa na maafisa kutoka kituo cha uwekezaji, Wizara ya Kilimo.